Na kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, niko na mwenzangu hapa Sofia Kilumanga katika kuhakikisha basi tunakupitisha mema katika magazeti ambayo yametufikia hapa studio asubuhi hii. Sofia, habari za asubuhi?
Salama jamani, za kwako?
Mambo yanakwendaje?
Shukuru Mungu.
Saba saba pamekucha.
Na makucha yake.
Umekwenda huko?
Ah, bado. Nitakwenda inshallah. Nikipata time nitaenda.
Utakwenda. Haya, mkononi na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Extra Sports, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi na gazeti Habari Leo na gazeti Mwananchi, na katika michezo na gazeti Bingwa pamoja na Mwanaspoti.
Nikianza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu Alhamisi, habari kubwa ni watoto waangua kilio wakitoa ushahidi baba yao alivyomuua mama yao. CAG atoa mbinu vita dhidi ya rushwa. Mkuchika Dr. Bashiru Ali waeleza hali ilivyo. TAKUKURU atoa neno. Dawa nguvu za kike sokoni Septemba. Madaktari wazungumzia ukubwa wa tatizo nchini. Kongamano hapa, habari picha ikimuonesha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Asadi akizungumza wakati wa majadiliano ya jinsi ya kupambana na rushwa yaliyoandaliwa na TAKUKURU katika maonyesho ya 43 ya kimataifa ya biashara jijini Dar es Salaam. Katikati ni katibu mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali, waziri wa nchi ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma George Mkuchika. Ukurasa mwisho ni michezo na habari kubwa hapa ni fuadi mpya Simba awatumia ujumbe Kagere Boko. Ajibu yametimia sasa Simba. Mshambuliaji Ibrahim Ajibu akipongezwa na ofisa mtendaji mkuu wa Simba Magori baada ya kusaini mkataba wa miaka 2 wa kuichezea klabu hiyo. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wa kwanza, na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake juu umeandika VETA yabuni bodaboda inayokataa walevi, ukurasa wa 4. Nasema ukibeba mshikaki chombo hakiwaki, ukihisi jambazi unabonyeza kitufe. Tafiti zaonyesha rushwa yapungua nchini. Ukurasa wa mbele kabisa umeandika hivyo. Na Magufuli aipatia Kigonsera sekondari milioni 930. Rais John Magufuli ametimiza ahadi yake ya kutoa shilingi milioni 930 kukarabati shule ya sekondari ya Kigonsera iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga ambayo ni moja ya shule kongwe nchini. Ukurasa wa 4 una habari hiyo kwa kina. Na katika habari picha ikionekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na balozi wa Vietnam nchini Nguyen Doan ofisini kwa Waziri Mkuu Magogoni jijini Dar es Salaam hapo jana. Shirika la Posta la dai mamilioni NEC CRDB benki ya Posta, ukurasa wa 4, na Kenyatta kutua Chato kwa JPM, ukurasa wa 3. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Habari Leo nasema usajili wa Ajibu Simba wa muibua Julio, na Messi alia na mwamuzi Copa America, ukurasa wa 23. Nyota Uganda wagomea mazoezi, ukurasa wa 23 pia. Gadiel Yanga bado wavutana. Gazeti hili la Habari Leo, hizo ndo dondoo za habari za michezo na muonekano wa gazeti la Habari Leo Alhamisi ya leo ukionekana hivyo, na ukurasa wake wa mwisho huo ndio muonekano wake.
Nikamate gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, na habari kubwa hapa ni CAG ataja dawa kumaliza rushwa, afichua mikataba sheria ya ununuzi, asema bila hivyo. Endelea ukurasa wa pili wa habari hiyo. Wagonjwa homa deng wapungua, Majaliwa apigia chapuo Vietnam kununua korosho. Ukaguzi mikataba ya ajira za madereva Julai 15. Ajali ya IC yaua wanne, Azam waahidi kurudi na Kagame lao. Shahidi kesi ya Mbowe adai kutishwa miemko Chadema. Ukurasa wa mwisho ni michezo na Ajibu tayari Simba Sport Club saa 7 ya Gadiel yaja. Aidindia Yanga, Msimbazi yachungulia deal. Nipashe nasa mchongo mzima baada ya habari kamili kurasa huu wa mwisho wa michezo. Guardiola apanga kurudi Barcelona, Messi aweka wazi hatima yake Argentina. Na huu ndio ukurasa wa kwanza wa gazeti hili na Nipashe Mwanga wa Jamii.
Na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa juu na limeandika kitendawili uchaguzi kujaza nafasi Lissu, ukurasa wa 4. CAG asema uwazi ukweli ndio mwarobaini wa rushwa, ukurasa wa 2. Na katika habari picha akionekana mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad akizungumza wakati wa kongamano dhidi ya rushwa lililofanyika jana katika maonyesho ya 43 ya biashara ya kimataifa yanayoendelea katika viwanja vya JK Nyerere barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Na ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi unasema Rais Kenyatta amfuata Magufuli kijijini Chato. Habari hii ikijirudia tena katika gazeti hili. Na mtoto aiambia mahakama jinsi baba alivyomnyonga mama yake. Habari hii tena imejirudia katika gazeti hili la Mwananchi, iko katika ukurasa wa 3. Yaliyomo ukurasa wa 16, ubunifu wa kiteknolojia watawala maonyesho ya Sabasaba. Na ukurasa wa 5, DC Katambi awashukia viongozi vijana wanaopenda kiki. Na Mtanzania afungwa jela maisha ugaidi Kenya, ukurasa wa 27. Na wazamiaji wa ndege waliokufa waliofika salama, ukurasa wa 25 ndani ya habari katika gazeti hili la Mwananchi. Ukurasa wa michezo anasema mambo matatu ya mpaulaji Kahata Simba. Kiungo anayetumia zaidi mguu wa kushoto anayebebwa na sifa nyingi ambayo ni kuvunja ukuta wa timu pinzani na kufunga mabao. KMC yatambia usajili kimataifa. Gazeti la Mwananchi ukurasa wake wa juu uko hivyo, na ukurasa wa michezo ukionekana namna hiyo.
Nikamate gazeti la Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, na habari kubwa hapa ni Zahera amtolea hasira Gadiel. Amerudi ajibu kulipwa milioni 1.2 kwa wiki Simba, akomba milioni 80. Gadiel kimeeleweka Msimbazi. Yanga yashusha mastaa wa South da. Samatta awaambia ukweli mashabiki. Arsenal yaanza na dogo wa Brazil. Kagere ampagawisha Kahata. Aya, kambi ya South wiki ijayo. Mambo ya Simba hayo. Ukurasa wa mwisho, Messi achukia Argentina kutolewa na Brazil. Arsenal yamtokea pacha. Mambo usajili hayo katika mataifa ya nje. Na huu ndio muonekano wa gazeti hili la Sport Extra, gazeti mahususi kwa habari za michezo, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa mwisho muonekano wake ni huu hapa.
Sasa napitia magazeti ya michezo nikianza na gazeti Bingwa limeandika Aussems anasema ajibu wangu watamkoma. Kumbe Mbelgiji huyo alikuwa akimtamani kinoma, asema Zahera alishindwa kumtumia. Gadiel aipa ujanja Yanga, simulizi yake Misri inafurahisha inaumiza. Na Uganda wagoma kisa posho, kurasa wa 14. Mkali mpya Simba SC amchokoza Kagere, kurasa wa 2. Samatta atua Middlesbrough, ukurasa wa 2 umeandika hivyo. Bafana Bafana kupewa mshiko, ukurasa wa 14. Na Diamond kutegua kitendawili cha Julai 7. Yaya Toure bado yupo sana. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Bingwa anasema Yaya Toure bado yupo sana. Man City wana sifa nye. Pasua kichwa hadi sasa Arsenal imesajili mchezaji mmoja tu kisa mkwanja. Anasema klabu ya Arsenal ina haha kujenga kikosi chake ambapo hadi sasa imefanikiwa kusajili kinda wa Brazil anayefahamika kwa jina la Gabriel Martinelli. Hili ni gazeti la Bingwa. Beki Kisiki aliyetamani kuwa fundi garage, ukurasa wa 10. Gazeti la Bingwa likionekana hivyo katika ukurasa wake wa mbele na muonekano ukurasa wa mwisho uko namna hiyo. Na nikikamilisha kwa gazeti la Mwanaspoti, hili pia ni gazeti la michezo. Unasema umafia mtupu, Simba yatibua usajili Yanga, mabosi Jangwani wa haha, Koulibaly arudi da ghafla, na mrithi wa Okwi alianzisha mapema, Real Madrid yamkomalia Paul Pogba. Anasema nyie Kahata ajibu wote freshi tu, na Gadiel Luhende sasa wapishana Jangwani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti anasema Maguire aomba kuuzwa United City bado sana. Na Atletico Madrid yatua kwa Lacazette kumrithi Griezmann. Ukurasa wa 11 una habari hizo za michezo kwa kina, na muonekano wa gazeti la Mwanaspoti Alhamisi ya leo uko hivyo, na ukurasa wake wa mwisho likionekana namna hiyo.
Jamali, nimemaliza.
Haya, mkononi nilikuwa na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Mtanzania Fikra ya Kinifu, hali kadhalika gazeti la Sport Extra, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo.
Mimi nilikuwa na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nilikuwa na gazeti Mwananchi, na katika michezo nilikuwa na gazeti Bingwa pamoja na Mwanaspoti.
Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio magazeti asubuhi hii. Muda unaokuja utakuwa wasaa wa mada ya siku. Karibu sana kama unajiunga nasi, kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim, mwenzangu Sofia Kilumanga ataweza kupumzika na baadaye atarudi katika kipengele cha burudani.